1.8 bilioni mwaka huu tu imeshuka kwa ajili ya kujenga madarasa, ili wananchi wetu waweze kuweka fokasi yao kwenye kilimo, waweze kuweka fokasi yao kwenye maendeleo. Mheshimiwa Rais analeta fedha hizi kuwapunguzia adha wananchi, ili ifikapo Januari madarasa yako tayari, watoto wetu wanaingia mashuleni. Sasa wewe mwalimu uko pale, ndio unajikuta unakuwa saa nyingine ni kikwazo kwa miradi hii kukamilika. Ama saa nyingine unaona ndivyo sivyo zinafanyika na halmashauri, labda manunuzi wanawalazimishia jambo, unanyamaza. Labda injinia wa wilaya anakulazimishieni jambo, mnanyamaza, hamtoi taarifa. Baadaye likiwaangukia mnasema lakini mimi ni mwalimu tu, sio injinia. Kuwa na ushirikiano na umoja kati yenu na watumishi mnaowaongoza. Mnapaswa kutambua kuwa ushirikiano mzuri mahala pa kazi huleta na kuongeza ufanisi katika majukumu yetu. Kama wahenga walivyosema, umoja ni nguvu. Niwatake muwe na umoja na ushirikiano baina yenu.
Tanzania tumefanikiwa yafuatayo. Moja, tumefanikiwa kuwaunganisha walimu wote walioko msingi na sekondari na maafisa walioko wilayani. Mbili, tumefanikiwa kushirikishwa kwa baadhi ya majadiliano, shughuli zenye tija kwa walimu katika halmashauri yetu.
Ya Chamwino ilikuwa na tatizo sugu katika promotion. Kila wanapofanya promotion walimu walikuwa wanabaki. Kila wanapofanya promotion wako walimu ajira 2019, 2009, wako walimu 2010, wako walimu 2011, wako walimu 2012 na wako walimu 2013. Walikuwa wanasaulika pale inapofanyika promotion kwa wafanyakazi. Tuna changamoto hii ya walimu ambao wanadai areas. Sasa tunaomba maelekezo yako. Sisi tuende pale ili tuweze kupata majibu.